Tumefanya ziara katika wilaya ya Lushoto tukiwa na watendaji wa kata pamoja na baadhi ya watumishi wa halmashauri. Tumetembelea vivutio vitatu: Kisasa Waterfalls ambapo kuna maporomoko ya maji. Lakini pamoja na hiyo Kisasa Waterfalls tumetembelea pia kivutio kimojawapo kinaitwa Irente View, ambao tunakuwa tuko juu kabisa, unaangalia mandhari ya chini. Maeneo yale ni mazuri pia, maeneo yanavutia, maeneo pia yanakufanya una relax na kujisikia vizuri zaidi. Lakini pamoja na hayo, hapa tulipo ni msitu wa Magamba. Tupo kileleni kabisa kwenye msitu wa Magamba ambapo tumeangalia mazingira, utunzaji wa mazingira ikiwemo miti, lakini pia pamoja na miti na mazingira yenyewe. Kuna mandhari nzuri, mandhari ya kupendeza. Lakini pia mojawapo ya ziara hii lengo ilikuwa iwe ni motisha kwa watendaji, lakini pamoja na baadhi ya watumishi wa halmashauri. Lakini tunatarajia ziara hii tukimaliza, tukirudi, tutakuwa tumeongeza ari ya utendaji kazi kwa watendaji, lakini pia tutakuwa tumeongeza jitihada. Tunatarajia tukirudi watendaji wafanye kazi kwa ufanisi, lakini pia waongeze jitihada zaidi katika utendaji wa kazi, kwenye ukusanyaji wa mapato, lakini pia na usimamizi wa shughuli mbalimbali ambazo zinatendeka kwenye kata. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Handeni kwa kuturuhusu na kuridhia tuweze kutembelea katika vivutio hivi. Vivutio hivi ni sehemu pia ya kujifunza, lakini pamoja na kujifunza na kutuliza pia akili. Lakini pia imekuwa ni sehemu mojawapo ya mazoezi. Tumefanya mazoezi ya kupanda mlima kutoka chini mpaka kupandisha juu, na tumefanya mazoezi ya kushuka. Tumepima afya za watumishi, tumeona kabisa wengine tuna changamoto, tunatakiwa tujiendeleze na kufanya mazoezi. Tunatarajia tukirudi halmashauri ya Handeni tutaendelea kuhifadhi mazingira kwa kata zote, maana tumeongozana na watendaji wa kata zote 21. Kwa hiyo tutaendelea na zoezi la uhifadhi wa mazingira, lakini pia tuendelee kufanya kazi kwa ufanisi.
Tumekuja wilaya ya Lushoto katika matembezi ya kujifunza. Katika ziara hii kwa kweli, kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuletea mkurugenzi kijana mpambanaji mwenye mawazo ya mbele. Mheshimiwa Rais kwa kweli kupitia yeye tumeweza kumpata ndugu Saitoti Zeloti Steven ambaye katika upambanaji wake tumeweza kufikia malengo ya kukusanya mapato kwa asilimia 124. Tulifika 145, tukabidi tuongeze yale malengo tukafikia asilimia 124. Kwa hali hiyo mkurugenzi wetu kwa mapenzi yake na juhudi ambazo zimeonyeshwa na watendaji wa kata akatupa ridhaa ya sisi ya kuja katika wilaya ya Lushoto kuweza kutembelea vivutio vya wilaya ya Lushoto, lakini pia kuwapa morali ya watendaji wa kata kujifunza namna gani wenzetu wanakusanya mapato katika vyanzo vyao ambavyo wamevitunza. Natoa pongezi za dhati kwa watendaji kwa upambanaji wao, lakini pia kwa uongozi mzima wa halmashauri ya wilaya Handeni, mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, watendaji wa kata, mheshimiwa madiwani pamoja na wakuu wa idara pamoja na watendaji wengine ambao kwa namna moja au nyingine wamesaidia mpaka leo hii tunajivunia na kuweza kupata ziara hii ya kutembelea maeneo haya. Hii yote ni juhudi ambayo wameionyesha. Kwa halmashauri yote ya wilaya Handeni yako maeneo ambayo kama tutafanya kama hizo Lushoto walivyofanya, yanaweza kawa ni moja kati ya vivutio. Kwa mfano pale kwa Chaga tuna kaburi la mtu mmoja tu Kibanga. Tunasoma katika vitabu Kibanga mpiga mkoloni. Kaburi liko maeneo ya kwa Chaga. Kwa hiyo eneo kama lile pale linaweza likafanywa kama wazee Lushoto walivyofanya, ikawa ni kivutio watu kuja kuangalia lile kaburi, kwa sababu tunasoma kwenye vitabu tu, lakini live lipo maeneo ya kwa Chaga. Lakini pia katika kata ya Ndolwa, kijiji cha kwa Mwenda, kuna mlima ambao juu ya ule mlima kuna unyayo wa mtu pamoja na mguu wa wa mbwa, ambao ule unyayo kipindi cha mvua inaponyesha inafika hatua mpaka ule unyayo unakuwa unajaza maji. Kwa hiyo yale ni maeneo ambayo sisi kama halmashauri tukifika kwa kushirikiana na idara ya utalii tutaangalia namna gani ya kuweza kufanya vile yale maeneo yawe nao ni vivutio ambavyo vitatengeneza mapato katika halmashauri ya wilaya ya Handeni. Lakini pia ukienda katika kijiji cha Mpalabwe, kuna kaburi pale. Lile kaburi liko porini lakini halioti majani na halijawahi kulimiwa. Kwa hiyo pia inaweza kawa ni sehemu ya watu kwenda kutalii na kuangalia maeneo yale kwamba hili kaburi liko porini lakini halijawahi kulimiwa na halioti majani. Kwa hiyo tuna vyanzo vya utalii lakini bado hatujaweza kuviibua na kuweza kutambulika. Kwa hiyo hii nafasi yetu sasa sisi kwenda kuviibua na kuvitangaza ili watu sasa mbalimbali waweze kuja katika halmashauri ya wilaya Handeni kutembelea maeneo yale na kuweza kutuingizia kipato kama halmashauri ya wilaya ya Handeni.
Kwa niaba ya watendaji wenzangu tumejifunza mambo mbalimbali, ikiwepo kwanza, tumejifunza wenzetu Lushoto wanahifadhi sana mazingira kwa maana ya kupanda miti na kuhakikisha kwamba miti inalindwa. Misitu imesheheni kweli kweli. Huku Lushoto hakuna ukataji wa miti ovyo, kuna sheria ambazo zinafuatiliwa kweli kweli. Kwa hiyo sisi kama watu wa Handeni tukitoka hapa na tutajitahidi kwenda kile ambacho tunajifunza hapa kwenda kuhakikisha kwamba mazingira tunayatunza kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Lakini pia kitu ambacho tunajifunza pia, kama unasema, ni ustaarabu wa watu wa Lushoto. Unajua sheria zinaweza zikawepo, lakini bila ustaarabu watu kuzifuata inakuwa ni ngumu. Watu wa Lushoto wamekuwa wastaarabu, wanaheshimu sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya utunzaji mzima wa masuala ya mazingira. Lakini pia kitu ambacho nimejifunza, watumishi wanahitaji kutoka kwenda pamoja kwa ajili ya kubadilisha mawazo, kubadilishana mazingira kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Lakini pia tulivyokwenda kwenye vivutio, kama walivyosema wenzangu kwamba tumekwenda kwa ajili ya, kuna sehemu tumekwenda kuangalia zile waterfalls, maana tumeona kule kutembea na kufanya mazoezi, kushuka na kupanda ni mazoezi tosha. Kwa hiyo tunahitaji kufanya mazoezi kwa bidii. Lakini mwisho pia ni ushirikiano kati ya viongozi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Handeni kwa ujumla pamoja na watumishi wa halmashauri. Bila ushirikiano huo tusingefika hapa. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru na tunamshukuru tena mkurugenzi na management nzima ya halmashauri ya wilaya ya Handeni kwa ajili ya kuruhusu hii, lakini pia bila kumsahau mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndio aliyemteua mkurugenzi wetu. Kwa kweli anatusimamia vizuri na sisi tunampenda, tunaendelea kutampa ushirikiano kama alivyokuwa amekusudia kwenye ziara hii. Asante.